Wafamasia nchini wametakiwa kutekeleza wajibu wao na utoaji wa dawa kwa kuzingatia kanuni na taratibu katika kipindi hiki ambacho serikali imeendelea kuboresha huduma za upatikanaji wa dawa nchini kwa kuongeza bajeti. Wito huo umetolewa na kaimu mganga mkuu wa serikali Dr. Ahmad Makuwani na msajili wa Baraza la Famasia nchini Elizabeth Shekilage jijini Dodoma wakati wa ukaguzi wa jengo la baraza hilo.
Uwepo wao itakuwa ni chachu kubwa ya kuboresha huduma za afya nchini, tukizingatia kwamba sasa hivi tunaangalia mnyumbuiko wa ujuzi wa aina mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji madaktari, tunahitaji mafamasia, tunawahitaji wale watu wa maabara, tunahitaji wauguzi, ili wote tukijumuika, kila mmoja anachangia ujuzi wake na hatimaye mlaji anapata huduma iliyo bora kabisa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma na huduma mbalimbali zingine ambazo zinaendana na famasia.
Kwa sababu mazingira yetu sasa ya kufanya kazi yameboreshwa, bajeti za upatikanaji wa dawa imeongezwa zaidi ya 104%, na ndiyo sasa inatupa muda wa sisi tunapofika katika umri huu tuweze kujitafakari ni namna gani tutasimamia rasilimali hii ambayo taifa limetuamini na kutupa kwamba tuweze kusimamia huduma bora za dawa na watu waweze kupata dawa zilizo bora lakini kwa bei nafuu.
Na jijini Dar es Salaam, Baraza la Famasi limeadhimisha siku ya Famasi kwa kugawa viti mwendo vya kubebea wagonjwa katika hospitali zenye idadi kubwa ya wagonjwa.
20 kuna mambo mengi tumeyafanya. Kwa mfano, kuna kupanda miti kwenye maeneo ya kijamii, kuna kutembelea nyumba za wazee, kuna kutoa msaada kama huu ambapo tumelenga zile hospitali za rufaa ambazo zina wagonjwa wengi.
Kwa siku moja tunapokea wagonjwa 1800 mpaka 2500, lakini wagonjwa wanaohitaji kulazwa kwa siku ni 60 mpaka 80. Kwa kulingana na hiyo hali, tunapenda kuipongeza baraza kutimiza miaka 20.
Baraza la Famasi limetoa msaada kwa vifaa tiba kwa hospitali za rufaa ikiwemo Amana, Temeke na Mwananyamala wakiwa wanasherehekea miaka 20 ya kuanzishwa kwa baraza hilo.